Hii ni Bariadi. Huu ni mji ambao kwa miaka hivi karibuni umebadilika sana na umekuwa ni mji wa tofauti ukilinganisha na miaka ya nyuma kidogo hapo. Na nikuambie tu huu ni mji ambao una wakazi ambao wamekuwa wakiongezeka kila leo, lakini shughuli ambazo zimekuwa zikifanywa na wakazi wa hapa kubwa ni kilimo. Kilimo cha pamba, kilimo cha mahindi, viazi, vitu vyote hivyo unavipata hapa mkoani Simiyu mjini Bariadi. Na nikwambie tu hapa ndio chimbuko halisi la Wasukuma, Wanyantuzu wenyewe, Mwadela Mayo, Mwadela Baba wanapatikana hapa, na wao wamesema kwamba hawako nyuma kuhakikisha na wenyewe wanatuonesha uwezo, wana uwezo wa kufanya vitu ambavyo sehemu zingine hakuna. Na kwa sababu mimi niko hapa leo, kwa hiyo nitakuonesha vile ambavyo watu wa mkoa huu wamejaliwa, vijana wa kike na wa kiume, namna ambavyo wanaweza kufanya vitu ambavyo sehemu nyingine yoyote ile hakuna na haijawahi kutokea. Behind the camera kasimama Doo ya Maziwa, maana Fadhili Yogurt, tuwe sote mpaka tamati ya kile ambacho tunaenda kukifanya. Na tunajaribu pia kukuonesha mandhari ya mji wa Bariadi uweze kuona, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa hawaufahamu na kile ambacho tunaenda kukifanya kwa maana ya STV Football Freestyles 2019, tunaenda kukufungulia, tunaenda kukufunulia, tunaenda kukuonesha mazuri ambayo yapo, lakini pia haya yataenda kukufanya uwe miongoni mwa watu ambao wanaenda kufurahia, wanaenda kujivunia, wanaenda kuenjoy kile ambacho kinapatikana hapa mkoani Simiyu. As I told you, matamasha makubwa kama Miss Simiyu 2019 ni miongoni mwa tamasha ambalo lilifanyika hapa, na tukaona namna ambavyo hata kina dada wa hapa wanavyoweza kuzitumia fursa kutokana na kukua kwa mji wa Bariadi. Shughuli ni nyingi, unaweza kuona pia watu wameendelea kujichanganya, watu wameendelea kufanya yale ambayo yanawaingizia kipato kama ambavyo naendelea kusisitiza mtazamaji. Na hili eneo nikufahamishe tu, zamani lilikuwa ni stendi ya kuu ya wilaya ya Bariadi, lakini kwa sasa limekuwa likitumika kwa ajili tu ya shughuli za biashara na usafiri wa kwenda maeneo ya karibu na mji huu. Yani imekuwa ni stendi ndogo. Kama uko Dar es Salaam pale tunaweza kusema kwamba hii ni Mbezi, eh? Unaweza kuona, lakini miaka mitano nyuma unaweza kuona kwamba kuna utofauti sana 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 ambao unaweza kujitokeza hapa kutokana tu na namna ambavyo wakazi wa hapa wamekuwa wakizitumia fursa adhimu. Lakini nyuma kidogo tu pale linapatikana soko la mji wa Bariadi, mkoa wa Simiyu. Hii ni stendi ya zamani, kwa sasa tunaita hivyo. Hawa ni wasafirishaji mabodaboda kama yote. Huu ndio mji wa Bariadi, mtazamaji wa STV Plus. Mambo ni mengi, alafu sisi tunayafanya yanakuwa machache tu kulingana na namna ambavyo unaweza ukaona jinsi ambavyo mambo yanaenda. Mambo ni mazuri, mambo ni matamu, oya oya sana, eh? Lakini nikwambie tu kuhusiana na siku ya leo, unaweza kuona imechangamka ni kwa sababu kuna mnada. Kuna mnada leo. Kila Jumanne ya wiki huwa kunakuwa kuna mnada hapa. Hawa ni wasafirishaji, naweza kuzungumza nao kuhusiana na fursa nyingi ambazo zipo hapa. Wako wengi sana. Ehe. Mambo vipi mzee?
Waje freshi kama kawa.
Kama kawa. Wanakuita nani? Au sio? Oya oya.
Tupo ase.
Wanakuita nani?
Naita Ema.
Ema.
Mzee Ema.
Msafirishaji. Wewe kweli mzee Ema, koti nini safi.
Mimi niko vizuri.
Hebu sogea basi kidogo hapa hivi.
Niko vizuri mwanangu.
Uko vizuri?
Si unaona?
Ili jumba shingapi lote ili jumba hili?
Ili ni 15.
15 hapa.
Hapa hivi.
Hapa yani hapa kwenye uguu.
Hapa 10,000 hapa.
Hapa kwa hiyo hapa inakuwa 25.
Inakuwa 25.
Hapo chini vipi?
Hapo 20 hapo.
20 chini pale.
Pale 15 hapo.
15 jumla. Angalia kamera kule.
Inakuwa hela nzuri.
Hela nzuri. Kwa hiyo mshikaji hapo kwa haraka haraka amevaa kama 50 na ushare hapa hivi.
Hela kawaida hii. Kama 50 na kitu hivi.
Wewe dereva bajaji boda boda?
Ni boda boda.
Dereva boda boda. Fursa hii uliona ni nini ambacho kipo na ukaona bwana mimi nijichanganye na boda boda?
Boda boda. Niona nifanya boda boda kazi nzuri.
Angalia kamera kule hivi. Kazi nzuri.
Kazi nzuri.
Kwa siku unaweza kutengeneza kiasi gani?
Kwa siku hata 40,000 hivi.
40,000. Ya kwako kabisa pikipiki.
Ya kwangu.
Ya kwako mwenyewe. Kwa hiyo kwa siku mbili tuna 80.
Mimi mwenyewe. 80.
Mwezi
Mwezi hela kubwa.
hela kubwa.
Kubwa sana.
Mji wa Bariadi umekuwa sana ukiangalia sasa hivi hivi yale majengo hayakuwepo eh? Hais kama hizi hapa zikuwepo, mabodaboda hii mengi sana hayakuwepo.
Zilikuwa chache sana.
Miaka 5 sasa hivi tunaona vyote hivi vinapatikana. Siri ni nini?
Siri?
Siri ya mji huu kukua kwa kiasi kikubwa kama hivi sasa hivi unavyoona.
Sasa siri ya mji.
Haya.
Siri ya mji. Siri ya mji si unapoona na wewe unaona.
Ngoja tuongee sawa sawa. Asante sana, asante. Mambo vipi kaka? Kama kaa.
Fresh yani.
Unakuita nani?
Mzee Utitili yani.
Mzee Titiri.
Ya.
Ili jumba la Uganda eh?
Kama kawa.
Naona Uganda bendera nini?
Umeona?
Wewe Mganda?
Mtanzania.
Tanzania. Lakini kwa sababu tu ya urafiki na ujirani nini unaamua kuvaa vitu vya Uganda eh?
Yeah.
Safi sana. Utitiri mwenyewe. Wewe ni msafirishaji?
Mimi niko hapa kama yani mshusha mizigo abiria ni stendi mabasi kwenye mabasi hapa.
Miaka 3 nyuma ulikuwa unafanya biashara?
Hapana.
Ulikuwa ufanye. Kwa nini umeona sasa ufanye biashara?
Ai, changamoto tu imenituma kwamba kwa sababu nimeingia hapa na kupata chochote kile yani. Nacho bila mkono uende kinywa.
Kwa siku unatengeneza kiasi gani?
Hapa kwenye 10,000 5,000 haikosi.
Safi.
Kilo safi.
Umetisha sana mwanangu, asante sana. Nani mwingine pia anaweza kuzungumza hapo kuhusiana na namna ambavyo oi, inakuwaje mzee?
Shwari babu.
Kama kaa kitambo sana nakukumbuka mwanangu.
Unanikumbuka?
Nakukumbuka sana. Ukuta nani wewe?
Wanaita Alex.
Alexi, unafanya shughuli gani hapa stendi ndogo hii?
Yeah. Anaendesha bajaji.
Bajaji. Hii biashara nakulipa sasa hivi. Miaka 5 nyuma vipi ilikuwaje?
Inanilipa.
Ilikuwa hamna kabisa. Watu walikuwa kuelewi.
Ilikuwa hamna kabisa.
Unahisi kwa nini?
Biashara tu ilikuwa ngumu.
Kwa siku unatengeneza kiasi gani kwenye bajaji?
Kwa siku naweza nikaingiza 30, 40, inatosha hiyo.
Tunaitumia shilingi ngapi tunatenga kwa ajili ya pombe, yani kulewa bata nini?
Kulewa sasa bado muda.
Bado muda.
Bado.
Baadaye sasa jua likishazama.
Baadaye jua likizama,
Kwenye 30 tunatenga shilingi ngapi kwa ajili ya gambe?
tunatenga 10 tu. 10 tu inatosha.
10. Kwa hiyo tubaki 20. Yaani nyumbani unapeka shilingi ngapi?
20. 10,000.
10,000. Unatunza shilingi ngapi?
Natunza 10,000.
Unatunza 10,000.
Ya service, mambo mengine fresh.
Kesho pana kucha. Umetisha sana mzee, umetisha sana. Asante sana. Bana mtazamaji wa STV Plus, tuko hapa stendi ndogo. Kuna kijana mwingine hapa, yeye anajishughulisha na biashara ndogo. Mambo vipi?
Poa.
Unakuta nani?
Esau.
Nani?
Esau.
Esau.
Eh.
Biashara yako au umeajiriwa?
Nimeajiriwa.
Umeajiriwa.
Eh.
Bosi anataka shilingi ngapi hapa?
10,000 na kwa siku 1,000 nalipwa.
Kwa siku anakulipa 1000. Kwa hiyo umeanza saa ngapi biashara?
Saa 4.
Mshikaji ameanza biashara saa 4, sasa hivi ni saa 12 na dakika zake, au sio? Analipwa kwa siku shilingi 1000 na anaishi maisha yake fresh. Arudi mjini. Una mpango wa kurudi mjini, kijijini?
Bado sina mpango wa kurudi.
Kijijini kwenu ni wapi?
Dodoma.
Dodoma. Wewe ni Mgogo?
Eh.
Kweli? Safi sana. Kwa siku shilingi 1000 unalipwa. Kwa mwezi una shilingi ngapi?
30.
30,000.
Eh.
Nyumbani unapeleka shilingi ngapi leo? Yaani leo, yani kwamba bajeti zako zikoje?
Nyumbani wanga napeleka hela kwa mwezi.
Unapeleka kwa mwezi.
Eh.
Kwa hiyo mfano hiyo 1000 unaigawaje sasa, labda pengine chai mchana, jioni?
Wanga nakula kwake kila kitu afu eh.
Unakula karanga au?
Eh.
Basi. Inapita hiyo.
Yaani nakula kwake kila kitu.
Unakula kwa bosi.
Eh.
Bosi ni mwenyeji hapa hapa.
Eh.
Kwa nini uliamua kufanya kazi?
Ndio hivyo maisha magumu.
Aya, asante sana. Asante sana mtazamaji, tutaendelea kukufahamisha kuhusiana na mengi na mazuri ambayo yapo hapa mkoani Simiyu. Umeona washikaji hao ambavyo wamejichanganya, umeona namna ambavyo wamekuwa wakifanya yao. Ngoja tusikie pale hivi, njoo njoo Doya, njoo Doya tena hapa tuone kuna jamaa hapa hivi bosi. Unajua hawa ndio mabosi wetu sasa hivi. Mambo vipi kaka?
Kwema ndugu yangu.
Wanakuita nani?
Matondo James.
Mteja ni mfalme, wewe kwetu ni kama mteja eh? Ehe, hii ni STV Plus imewafikia mkoani Simiyu kwa mara ya kwanza na my name is Fadhili Yogurt. Wewe unakuita nani?
Naitwa Amos James.
Amos James. Wewe ni msafirishaji?
Ni agent.
Agent.
Au kwa jina lingine wakala.
Wakala. Wa basi gani?
Yoyote yale ya mikoani, ya vijijini.
Ndio. Abiria anakuja alafu mwambie utapata siti, alafu akiingia kwenye basi akuti siti. Au sio? Umekula chako fresh.
Kama kawaida.
Kwa akifika anashikilia bomba.
Haina shida ndugu yangu.
Na zambi nyewe tukiwakuta peponi tutawashangaa.
Hamna shida.
Au sio? Bana, hizi shughuli za kutafuta maisha ama kujichanganya changanya kama hivi miaka 5 nyuma hazikuwepo Bariadi, lakini leo tunaziona, au sio? Utofauti huu unasababishwa na nini?
Hali ya maisha ni ngumu.
Hali ya maisha.
Ni ngumu.
Watu waamua kujichanganya.
Kama kawaida.
Unahisi nini kifanyike?
Inabidi ndugu yangu, mfano kama wakulima pamba hamna, hawapati pesa. Maana hii changamoto ya usafiri mpaka wakulima wapate nini? Pesa.
Kwa hiyo pamba bado hawajalipo.
Hawalipi wakulima.
Unaambia nini labda pengine bodi ya pamba na watu wanaohusika na masuala ya pamba?
Walete hela.
Umelima pamba?
Nimelima bana.
Eka ngapi?
Ekari 2.
Umeshavuna nini fresh?
Kila kitu.
Unasubiri tu hela yako.
Hela ije.
Basi asante mtazamaji wa STV Plus. Asante sana mtazamaji wa STV Plus kwa kuwa na sisi. Tumejaribu kukuonesha namna ambavyo mji wa Bariadi ulivyo, lakini pia wakazi wa mji huu wamezungumza kuhusiana na namna ambavyo wamekuwa wakiendesha shughuli zao, lakini pia namna ambavyo wamekuwa wakitumia fursa zilizopo, wamekuwa wakitumia namna mbadala, namna ya kufanya ili kusudi tu mambo yaweze kwenda. Lakini yote haya kubwa ambalo unapaswa kufahamu ni kwamba tuko katika maandalizi ya STV Football Freestyle 2019. Asante kwa timu yako, maana mwezi Fadhili Yogurt, behind the camera kasimama doo ya maziwa, doo ya milki. Yeah.